Yaani kwa ufupi ni kwamba mwisho wa kufurahi kwa baadhi ya watu itakuwa ni tarehe 15.
Baadhi yenu.
Baada hapo itakuwa ni vilio na lawama.
Kabisa. Kabisa.
Si ndio bwana?
Uko sahihi.
Konjoeni mcheke mara ya mwisho tarehe 15.
Kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Ikifika baadaye tutakatana.
Tukisha inject ubaya ubwela.
Endelea. Jana ulirekebishika, leo unaendelea, endelea. Nimekupiga makusudi wa kurekodi, ehe. Ja, wajaze. Endelea.
Siku ya mwisho ya kufurahi kwa pamoja kama taifa ni tarehe 15. Baada ya hapo kila mtu akishachukua upande wake na sisi tukishaifanyia kazi.
Neno gani?
Ubaya ubwela.
Nataka uliseme, sasa umekuwa mwoga mwoga, tamka.
Itakuwa ni vilio na lawama. Tuko hapa kwa lengo moja tu la kuendelea kuwahamasisha Watanzania kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 15 wa kuwania kufuzu AFCON dhidi ya DR Congo. Ni kazi ambayo katu hatutoacha kuifanya, ni kazi ambayo hatutokuja kuacha kufanya, kuwahamasisha na kuwaita Watanzania kuja kuisapoti timu yao, hasa inapokuwa kwenye wakati mgumu, kwenye wakati muhimu, kwenye wakati mzuri wa kufanya jambo zuri. Tuna mchezo wa maamuzi siku ya Jumanne. Tukishinda mchezo huo tunakuwa tumejiweka mahala pazuri kuelekea kwenye AFCON ya Morocco. Tumeshuhudia mpinzani wetu akipata matokeo mazuri katika mchezo wa jana kwa maana ya Guinea. Tafsiri yake ni kwamba amefufua matumaini yake na yeye ya kuwa kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa kundi letu. Matokeo ya Guinea yanapaswa kutuamsha Watanzania na kuichukulia mechi ya tarehe 15 in a very serious tone ya kwamba tunatakiwa kupata ushindi katika mchezo huo ili tujiweke katika mazingira mazuri ya kwenda AFCON. Tayari tumeshazungumza mara kadhaa na tayari Watanzania wanafahamu umuhimu wa taifa letu kuwa kwenye michuano ya AFCON. Ukiachilia mbali raha, lakini kuna heshima kubwa taifa letu likiwa katika mataifa makubwa ambayo yanashiriki michuano mikubwa AFCON. Haipendezi hata kidogo kwa ukubwa tuliokuwa nao wa kimpira sisi tukawa watazamaji wa AFCON kwenye TV. Haipendezi hata kidogo. Inachopendeza ni kuiona Tanzania inakuwa sehemu ya mataifa ambayo yanashiriki michuano hii mikubwa. Sasa kazi ya kuipeleka Tanzania AFCON sio kazi ya wachezaji peke yake, sio kazi ya Morocco wala sio kazi ya Kidao peke yake. Ni kazi ya Watanzania wote. Wote tunao wajibu mkubwa wa kushikamana, wa kupambana kuhakikisha kwamba tunaisaidia timu yetu ya taifa Tanzania twende tukafuzu michuano ya AFCON. Na Taifa Stars ina mashabiki wengi sana ambao hauwezi kuwaona kabla ya mechi. Mara nyingi huwa wanaonekana baada ya mechi, tena matokeo yakiwa mabaya ndo unajua kumbe hii timu ina mashabiki wengi na hii timu ina watu wengi wanaifuatilia. Lakini kabla ya mechi hii watu wala huwezi kuwaona wala huwezi kuhisi kama hii timu inafuatiliwa na inapendwa kiasi hicho. Matokeo ya kisha mechi kisha malizika na matokeo yakiwa mabaya ndio unaona sasa mashabiki wa Taifa Stars wanavyoibuka na kupambana. Sasa tusisubiri watu, tusiwe watu wa matokeo, watu wa kusubiri jambo litokee ndio tufurahie ama tulaumu. Tushiriki kwa pamoja kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Tukipata matokeo ya ushindi yanakuwa ni matokeo ambayo kila Mtanzania amechangia. Tukipata matokeo mabaya, kitu ambacho hakiwezekani, yawe ni matokeo ambayo wote kama Watanzania tumeshindwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, sisi kama mashabiki, ushiriki wetu ni mmoja tu, ni kununua tiketi na kwenda uwanjani. Wote hatuwezi kwenda kuifundisha Taifa Stars, tayari hiyo ni kazi ya Morocco na Mgunda. Sisi kazi yetu Kama mashabiki ni kununua tiketi zetu na kwenda uwanjani siku ya mchezo, kwenda kuishangilia na kuisupport timu yetu ya taifa Tanzania iweze kufikiwa malengo yake. Na hii sio kazi ya mtu fulani, sio kazi ya kundi fulani, ni kazi ya kila Mtanzania. Kila mwenye asili ya Tanzania ana wajibu mkubwa wa kwenda kuipambania na kuipigania taifa letu, twende kwenye michuano ya AFCON. Ni wapongeze kundi maalum la Taifa Stars Supporters ambao wao wamekuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba vyovyote inavyokuwa wanasimama na taifa lao, wanasimama na timu yao.
Tumepoteza mechi ya mwisho dhidi ya Kongo. Haikuwa kitu kizuri sana, lakini kwa miaka ya karibuni namna ambavyo timu yetu ya taifa imekuwa ikicheza, watu wameacha kutuambia kwamba tunakwenda kuzurura. Tumekuwa tukiambiwa kwamba tunakwenda kushindana. Bad luck, bad luck sana. Juzi tumepoteza goli 1-0. Nikisema bahati mbaya sana nafikiri tunaelewana kwa sababu ya mazingira ya goli lilivyopatikana. Lakini otherwise timu yetu inaonekana kuwa organized sana na inafanya kazi nzuri. Sasa hii ni kwa sababu wachezaji wetu wamejua kwamba ni vitu gani wanapaswa kuvifanya kama wachezaji, na hasa ukizingatia kwamba tuna ligi inayotajwa kuwa namba 5 au namba 6 barani Afrika. Kuna ambao wana maandishi kabisa 5 na 6. Ila kila mtu kwa sababu ana mtazamo wake, mimi niko kwenye namba 5. Hawa wachezaji ambao ni wa haya mataifa ya karibu ambao tunakwenda kushindana nao huko, kuna asilimia kadhaa tuko nao kwenye ligi yetu hapa nyumbani. Ni watu ambao tunajua wanacheza vipi, tumeshakutana nao, hatuna yale mapresha ambayo tumewahi kuwa nayo zamani. Kwa hiyo ukiangalia tu kwa uhalisia huo ni kwamba hili ni jambo ambalo linawezekana hapo mbele tunakoenda. Kuna mchezo unafuata dhidi ya Kongo, wako kwenye comfort zone, lakini hatutaenda rahisi. Kuna mchezo mwingine dhidi ya Guinea, watakuja hapa, tuliwapasua kwao. Wakija vibaya na hasira za kwamba tuliwafunga kwao, watahadithiana tena wakirudi kwao. Lakini pia tuna mechi ya mwisho away dhidi ya Ethiopia. Hizi sio mechi za kusema kwamba tunataka tushinde mechi mbili. Wala sio mechi ambayo unasema eti sio mechi ambazo unasema tutakusanya pointi 4 tu au 5 zinatosha. Hizi ni mechi ambazo tunapaswa kuingia miguu miwili, tit for tat, kwa sababu kushiriki AFCON kwetu imekuwa ni jambo la kawaida. Itakuwa ni kitu kibaya sana tukishindwa kwenda hapa. Sasa hiyo ni kwenye team overall, na walimu wetu wamekuwa wakifanya kazi nzuri, tunawapongeza kwa hilo. Kocha Ahmed Morocco, kocha Julio na kocha Mgunda pamoja na benchi lao kwa ufundi kwa ujumla wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana kuimarisha timu yetu, na wenyewe ni mashuhuda kwamba imekuwa ikiimarika. Tunabaki kwa Watanzania sisi. Sisi ndo wachezaji pekee uwanjani tunaweza kuingiza timu kwa namba yoyote tunayotaka, na refa asitoe kadi wala asituulize na wala atupitii kanuni kwamba kwa nini mmezidi uwanjani. Wao wakishakuwa 22 juu, sisi huku juu watu watafute pa kukaa. Tuliwahi kufanya hivyo kwenye mechi ya kufuzu AFCON na Uganda. Uwanja kwa mara ya kwanza nafikiri ulikuwa una exceed ya watu 1500 mpaka 2000. Walizidi watu tofauti na ambavyo tunatakiwa kuingia uwanjani. Ndio ambavyo tunatakiwa kwenda, especially kwenye mechi kama hii ambayo tunajua hawa ni aina ya wapinzani ambao tunawaweza, tuna wachezaji wao ambao wanacheza kwetu, tutakwenda kuumana nao meno, tupambane asilimia 95 kuendelea ili kuhakikisha kwamba tunatoa kile ambacho tuko nacho. Kwa hiyo tumeimarika sana mashabiki. Mimi mzee mwenzangu sitakuwepo. Halo, hey. Si umo? Mshua? Umo?
Nipo.
Umo eh? Japo mida yake, lakini mechi inachezwa mapema saa 10. Ingekuwa ile mechi ya saa 1 tungemkosa. Saa 2 huwa ni mida yake ya kuangalia taarifa habari. Unajua mambo ya umri. Saa 2 mara nyingi akikosa hapo anakuwa amelala dawa zile. Saa 5 ndo anazinduka kwenda kuangalia marudio ya taarifa habari. Kwa hiyo mechi saa 10 kaka. Tujitokeze kwa wingi sana tarehe 15 tukiwa tunawaombea heri wachezaji wetu, lakini tukiwa tunawapa pressure isiyoumiza. Bongo Zozo anasema fujo isiyoumiza. Tukawape pressure isiyoumiza uwanjani, wajue kwamba kuna watu huku nje wanatutegemea wachezaji wetu, kuna watu huku nje wanatutegemea kuiona timu ikiwa inafanya vizuri na uhalisia, kwa sababu wamejipanga, wako sawa, na sisi tunaona inshallah kheri itakuwa upande wetu.
Na Kongo liko ambalo tutamfundisha hapa nyumbani Tanzania, na hata Guinea pia akija kutembea. Nafikiri ni miongoni mwa faida za kujivunia kwamba tuna mechi mbili za nyumbani alafu tuna mechi nyingine ya away. Kauli mbiu ya mechi zetu nyingi hapa sasa hivi ni kwamba kila timu inashinda kwake. Kwa hiyo na sisi tuwe miongoni mwa timu ambazo zinaingia kwenye upande huo. Lakini mwisho kabisa tunawashukuru wanahabari wenzetu ambao mmekuwa mkifanya kazi kubwa kwenye kuisupport na kuiandikia na kuinenea na kuitamkia mema timu ya taifa. Nafikiri tukitoka hapa pia tuendelee na hilo kwa sababu bado tunayo safari ya kwenda. Itakuwa ngoma ngumu kushindwa kuiunga mkono timu au timu yetu kushindwa kufanya vizuri kwa sababu imekosa support yetu kwenye AFCON ya 2025 kule Morocco, ili hali AFCON inayofuata sisi pia ni sehemu ya wenyeji. So we need to make a name for ourselves kwenye AFCON hii ili AFCON inayokuja tuwe kwenye wakati mzuri.
Sia namna ambavyo tumetengeneza hiyo athari ya kisaikolojia kwa wachezaji wetu. Na hata ukizungumza nao hawa wachezaji, ukitaka kuchimba ndani kujua kwa nini hatufanyi vizuri kwenye uwanja wa nyumbani na tunafanya vizuri kwenye viwanja vya ugenini, sababu yao huwa haipishani. Inaweza akapishana maelezo tu, ila sababu yao ni moja tu. Wanahisi hawapati sapoti ya kutosha kwenye uwanja wa nyumbani. Sapoti ya nyumbani inakuja na presha nyingi kweli kweli, kwa sababu siku ya mchezo Watanzania hawaendi uwanjani, wanakwenda Instagram. Kila tukio, kila dakika wanatunza risiti. Player anacheza akiwa anajua dakika ya 17 mechi ikiisha nitajikuta mtandaoni. Lakini pia wanaokwenda uwanjani hawaendi kama mashabiki, wanakwenda kama makocha. Hawatoi sauti za kuipush timu kupata matokeo mazuri, wanatoa sauti kwa ajili ya kuwapa pressure wachezaji. Mimi nafikiri hii mechi na Kongo tusitumie maneno laini sana ya kutaka kudanganyana. Hii mechi ni ngumu. Hii mechi ni ngumu kutokana pia na nature ya kundi lenyewe lilivyokuwa. Kongo kimahesabu anatafuta alama moja. Kimahesabu anatafuta alama moja. Kwa mataifa haya ambayo yanaita wachezaji wengi wanaotoka nje, wachezaji hawa akili zao ni kumalizaga shughuli mapema, alafu wakaendelea majukumu ya klabu zao. Haya wachezaji yanayocheza Europe mengi ambayo mnayoona hapo Kongo, akili zao huwa yanaamini twende pale Dar es Salaam tukachukue moja, alafu mechi ijayo kocha ataangalia kama kuna vita, kuna mazembe nani, wakamilishe ratiba. Wao washamaliza shughuli yao. Huo ndio ugumu wa kwanza wa mchezo huu. Ugumu wa pili ni matokeo yaliyopatikana jana. Kitendo cha Guinea kushinda kimefanya kundi letu tuanze kujiona kama kambale wote. Yaani Guinea anaona kuna chances za kwenda, Ethiopia anaona kuna chances za kwenda, sisi kuna chance ya kwenda, na Kongo anataka kumaliza shughuli mapema. Tukifanya mzaha, tukafanya vitu kama tunavyofanya kwa kawaida, AFCON hii tutaitazama majumbani na itakuwa jambo la aibu kwa taifa kubwa la kimpira barani Afrika kama Tanzania kwa nyakati hizi, jina letu likakosekana Morocco. Jambo la aibu kwelikweli. Na aibu hii msifikiri kwamba dunia itasema ni aibu ya Karia au aibu ya Kidau au aibu ya TFF. Wala wa Morocco hawajui hayo. Watasema Watanzania na mbwembwe zao zote na kelele zao zote hawapo hapa. Watanzania ndo sisi. Ndo sisi hawa Watanzania ambao tutasemwa. Kwa hiyo ombi langu ndugu yangu, tunakwenda kwenye mchezo mgumu na Kongo kwa maneno yoyote yale ni timu ngumu. Tunahitaji kupata matokeo mazuri dhidi ya timu ngumu. Hivyo kazi hii tukaifanye kwa pamoja.
Mechi ni siku ya Jumanne, ni saa 10 kamili jioni. Kila Mtanzania, nafikiri hata katika mataasisi, makampuni au maeneo ambayo tunatafutia riziki, kwa asilimia kubwa pia yanaongozwa au yanasimamiwa na Watanzania. Wito huu pia uende kwa wasimamizi wa hayo makampuni. Jumanne ifanyeni kuwa siku special ya kuruhusu mapema Watanzania waje kuipambania taifa lao. Waruhusuni watu watoke makazini mapema waje Benjamin Mkapa kulipambania taifa lao. Na kama inawezekana zaidi, wewe si una kampuni wewe?
Yes boss.
Nunulia wafanyakazi wako ticket.
Sawa.
Waje kuisupport timu yetu ya taifa.
Talifanya hilo.
Hamujibu haraka haraka, na wafanyakazi watatu. Tunajuana bana. Tujitahidi. Mbona unaniangalia kwa hasira sana?
Umetoa wazo. Nimelipokea, unanishambulia.
Yaani umejibu haraka, wafanyakazi watatu pale unao kaka.
Nitanulia VIPB.
Umeitamka kwa heshima. Ni shilingi 5,000 VIPB. Atatumia shilingi 15,000.
Ndio.
Sawa.
Na usafiri nitawapa. Na kwa nitawaruhusu mapema, maana yake ni kwamba na hela ya chakula
utawapa pia.
Kwa kama laki fulani hivi inakatika.
Inaondoka moja kwa moja. Basi tuige mfano.
Na jezi.
Na jezi pia utawanunulia.
Za Stars nitawanunulia.
Sawa. Tuige mfano.
Kuna ofa ya jezi 30 kama unanunua moja moja. Kama unanunua jumla ni 20,000.
Jumla
kutoka kwa Sunderland.
Jumla ya mzigo unaanzia ngapi?
Ukianzia 12 kwenda mbele huko.
Dozen maana yake.
Dozen. Habari nyingine njema tumepewa hii. Habari nyingine njema tumepewa jezi za timu ya taifa ya Tanzania kutokana na upekee pia wa tukio lenyewe zimepata punguzo la bei kutoka kwa Sunderland. Au Sanda.
Sunderland.
Si ndio?
Kit supplier wa timu ya taifa ya Tanzania.
The only one.
The only one. Tamtaja tu.
Shilingi 30,000 Kwa moja moja, lakini ukianza kununua zikiwa nyingi kwa idadi hiyo ambayo kaka yetu Ndimbo ameisema, utauziwa kwa shilingi 20,000.
moja moja. Maana yake kuanzia jezi 12 dozen.
Yes. Kwa hiyo tuje pia tukiwa tumependeza. Kwa langu la mwisho la kuwaambia Watanzania, tuhamasishane, tuhimizane na tuambiane ukweli juu ya ukweli wa mchezo wenyewe, umuhimu wake na ugumu wake ulipo. Tutoke majumbani tuje Benjamin Mkapa, tujaribu yani, basi kwa mara ya kwanza tujaribu kuja kuwa mashabiki wa timu yetu ya taifa. Tukae majukwani, wachezaji watuone tumejaa na tuwashangilie vizuri. Matokeo yakija mazuri, kila mtu anaondoka pale uwanjani ana uwezo wa kumtambia yoyote ambaye yuko nje ya mipaka ya taifa hili. Lakini akiwa mabaya tutasemwa wote. Kwa hiyo tujitahidi sana, tujihimize sana, twendeni tukawe mchezaji wa 12 Benjamin Mkapa, twendeni tukaujaze uwanja wa Mkapa tukiwa tumependeza vizuri na jezi ya taifa letu, twende tukaishangilie timu yetu.
Ukitaka kuona ni kwa namna gani tumewathamini wa Tanzania, angalia VIPB ni shilingi ngapi siku ya Jumanne, alafu angalia siku 5 baadaye VIPB ni shilingi ngapi, ndio uweze kuona tofauti ya mechi hii. Ni mechi ambayo iko zaidi kitanzania na sio kibiashara. Kwa hiyo muhimu ni hapo kusisitizia kwenye viingilio, Watanzania waiunge mkono timu yao ya taifa ya Tanzania, lakini muhimu zaidi ni watu kuja na jezi zao. Tumepokea taarifa nzuri hapa kutoka kwa Sunderland the only one ya kwamba jezi za timu ya taifa hizi mpya zimepunguzwa bei kutoka shilingi 45,000 Mpaka shilingi 30,000 kwa bei ya rejareja, na kwa wanahitaji kwa bei ya jumla ni shilingi 20,000. Kwa hiyo kama kuna kampuni, kuna taasisi, kuna ofisi, kuna hoteli anahitaji kununua kwa wingi kwa ajili ya wafanyakazi wake, basi kwa shilingi 20,000 unawanunulia watu wako, tunakwenda uwanjani pamoja tukiwa kwenye muonekano wa kufanana ndani ya blue. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana.
Mwisho.
Eh?
Ndio siku pekee ambayo utakuja kwa Mkapa na utaondoka na furaha, kwa sababu siku 5 mbele unaweza ukaondoka na mashaka mashaka. Kwa hiyo tuitumie hii siku vizuri ya mechi ya Taifa Stars Jumanne, tuje wote tuwe na furaha.
Yaani kwa ufupi ni kwamba mwisho wa kufurahi kwa baadhi ya watu itakuwa ni tarehe 15.
Baadhi yenu.
Baada hapo itakuwa ni vilio na lawama.
Kabisa. Kabisa.
Si ndio bwana?
Uko sahihi.
Konjoeni mcheke mara ya mwisho tarehe 15.
Kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Kifika baadaye tutakatana.
Tukisha inject ubaya ubwela.
Endelea. Jana ulirekebishika, leo unaendelea, endelea. Nimekupiga makusudi wa kurekodi, ehe. Wajaze. Endelea.
Siku ya mwisho ya kufurahi kwa pamoja kama taifa ni tarehe 15. Baada ya hapo kila mtu akishachukua upande wake na sisi tukishaifanyia kazi Ubaya ubwela.
Neno gani? Nataka uliseme sasa umekuwa mwoga mwoga, tamka.
Itakuwa ni vilio na lawama. Asanteni sana ndugu zangu.
Umeingia kwenye mfumo.
Sawa.
Jana umeongea, wamekutuma uongee kistaarabu kweli yani. Unajua Yanga, afu sikiza urekebishe kaka. Yanga sio wakubwa wenzako. Yanga ni mkubwa, wewe ni mtoto. Yaani usije ukaenda ukajilinganisha tunacheza na mkubwa mwenzetu yupi? Hau wewe kama mkubwa mwenzetu. Zungumza ya kwako shehe. Wewe unaenda kwenye press ya kwako unaanza kutusifia sisi. Tangu lini wewe ukaenda kutusifia sisi wewe wakubwa wenzetu? Lini? Hapa hamna mjinga shehe. Wewe jiandae.